Familia moja katika kijiji cha Ongorai ama Engoroi kunradhi, kijiji hiki kikipatikana huko Teso Kusini, inataka serikali kutoa maelezo kamili na haraka kuhusu jamaa wao aliyetoweka miezi 8 iliyopita. Inasemekana kwamba jamaa huyu kwa jina la Francis Echelepata alipotea kwa njia isiyoelezeka ama isiyojulikana zaidi baada ya kuhudhuria kikao cha mahakama.
Na nalikuwa naenda kotini.
Francis Echelepata alikamatwa kwa tuhuma za kuhusika katika kesi ya wizi, ingawa aliachiliwa kwa dhamana baada ya kuhudhuria kikao cha mahakama. Alitoweka mwezi Oktoba mwaka jana, asijulikane alipo miezi 8 baadaye. Tangia wakati huo, familia imekuwa katika hali ya wasiwasi bila taarifa zozote kuhusu mahali alipo au hali yake ya afya.
Francis alipotea tarehe 7 mwaka jana mwezi wa 11. Alikuwa na kesi Naivasha. Alitoka hapa nyumbani tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka jana. Mention ya kesi yake ilikuwa tarehe 31. Akatoka tarehe hiyo 31, akitoka aliniambia kesi imekuwa lakini imeahirishwa mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu. Kutoka hapo tukaongea na yeye tarehe 4 niliongea na yeye, tarehe 5 nikaongea na yeye, tarehe 6 sikuongea na yeye, na 7. Tarehe 7 rafiki yake mmoja ndiye alinipigia simu kutoka Malaba. Akiniambia anatafuta Frank kwa simu hapatikani. Nikamwambia acha mimi nijaribu nimtafute. Kwenda kwa simu sikumpata pia mimi.
Hata hivyo, Judith Nyaboke, mkewe Francis, alisema kuwa familia imepokea simu zisizo za kawaida kutoka kwa mshukiwa mkuu ambaye alionekana na Francis saa chache kabla ya simu yake kuzimwa.
Nimemwacha Frank kiwanja ndege Nairobi.
Kwa sasa familia hiyo imeitaka serikali pamoja na vyombo vya usalama kuingilia kati na kumrejesha Francis nyumbani hai au marehemu. Wakati huo huo wakieleza jinsi hali hii imewaacha majonzi makubwa na maswali mengi yasiyo na jibu.
Mimi nasikia mtoto yangu amepotea. Ndio mimi nasema serikali anisaidie, mimi nahangaika na watoto yake hapa nyumbani, kuna mtu anasaidia mimi. Yeye ndio alikuwa anasaidia mimi sana.
Viongozi na wanajamii pia wameungana na familia katika kuitaka serikali kuchunguza kwa kina tukio la kutoweka kwa Francis pamoja na mwenendo wa maafisa wa DCI kutoka Nakuru waliomhudumia.